Nisikilize wewe mwanaume uliyechorwa, acha unafiki eh? Wewe umemtoa mtoto watu huko ulikomtoa, ukajifanya unamlipia na mahari ili uonekane wewe mwema. Umemleta, umemweka ndani mtoto wa watu, unashindwa kumpa mapenzi ya dhati, unampenda kinafiki. Kwa nini? Kwa nini? Upendo ule wa mwanzo uko wapi? Mke wako ni kipotable, unamwona hafai, unashawishika na wanawake wenye makalio manene, makalio makubwa. Kwani hao wanawake mwanzo ukuwaona? Ukuwaona mwanzo? Unamwonea mtoto wa watu. Ndivyo Mungu alivyomuumba awe kipotable. Eh? Tatizo lako nini? Tamaa tu imekutawala, umechorwa wewe. Umechorwa. Wanaume wa kale tulikuwa tukipenda, tunapenda kweli. Japo wakati mwingine tulikuwa tutongozi, unakuta tu umeshaingizwa ndani na wazazi, basi yani ndo wako, huna jinsi. Lakini ninyi sasa hivi shida tupu, unasumbua watoto wa watu. Unachonishangaza zaidi, unalalamika eti maziwa ya mke wangu yanashuka. Yanaachaje kushuka? Vitoto vyako vinanyonya kuanzia mchana mpaka usiku, wewe mwenyewe unapokea usiku mpaka asubuhi, vinaacha kushuka? Eti mke wangu maziwa hayasimami mpaka apige deki. Ulimkuta hivyo hivyo, huyo ni wa kwako, kaa naye. Umechorwa wewe. Tena cha ajabu, ninyi wanaume mnaopenda wanawake wenye makalio makubwa, mwe makini, mnatusababishia dada zetu wanavaa magodoro. Na kushauri wewe mwanaume uliyechorwa unayenitazama, kama unapenda wanawake wenye makalio makubwa, kabla hujawatongoza yabonyeze kwanza, utakuja kuoa godoro Dodoma wewe. Umechorwa wewe, unabisha, unabisha, nasema umechorwa wewe.